Kwa njia ya ulimwengu aliyoumba ili mwanadamu ajifunze kumshukuru muumba wake. Basi ninyi mliofuata mwanga wake, sasa njia ya Injili iko wazi mbele yenu ili muweze kuishika na kumjua Mungu aliye hai ambaye hunena kwa yakini na watu. Isitoshe, mtembee katika nuru ya Kristo, muiminie hekima yake, mweke siku zote maisha yenu mikononi mwake, mpate kumwamini kwa moyo wenu wote. Hiyo ndiyo njia ya imani mtakaotumia Kristo kwa upendo wake kuwafikisha kwenye uzima wa milele. Je, mko tayari kuongozwa naye na kuishika tangu leo njia hiyo?
Niko tayari.
Mungu ndiye muumba wa ulimwengu na muumba wetu sisi, na ndani yake vitu vyote vyenye uhai vinaishi. Huangaza akili zetu ili tumjue na kumwabudu. Pia alimtuma shahidi wake mwaminifu Yesu Kristo atutangazie yale aliyoyaona mbinguni na duniani. Ndio maana ninyi mnafurahia kuja kwake Kristo. Sasa ndio wakati wenu wa kumsikia, mkianza kushirikiana nasi kumjua Mungu na kumpenda jirani yenu kwa kupata uzima wa milele. Je, mko tayari kwa msaada wa Mungu kuyaishi maisha hayo?
Ndiyo, niko tayari.
Uzima wa milele ndio huo, kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa naye. Kwa maana huyu Yesu Kristo aliyetumwa naye, kwa maana huyu Yesu kisha kufufuliwa katika wafu alifanywa na Mungu kuwa mkuu wa uzima na Bwana wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi ikiwa mnanuia kweli kweli kufanywa wafuasi wake na wana kanisa, ni lazima muongozwe katika ukweli wote uliotufunulia, na wajibu wenu kujizoesha kuwa na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, na kujitahidi ili mwenendo wenu ulingane na mafundisho ya Injili. Ndio maana ni sharti mumpende Bwana Mungu na jirani yenu kama Kristo alivyotuamuru na anavyotuonyesha. Kila mmoja wenu anakubaliana na hayo yote?
Ndiyo, ninayakubali.
Nanyi wadhamini mliowaleta sasa watakaji hawa mbele yetu, nanyi ndugu wa Kristo, ndugu zangu mliohudhuria hapa, je, mko tayari kuwasaidia watakaji hawa kumjua na kumfuata Kristo?
Tuko tayari.
E Bwana, fukuza pepo wabaya kwa Roho atokaye katika kinywa chako, waamuru waondoke, kwa maana ufalme wako umekaribia. Ndugu zangu watakaji, ninyi mumeitwa na kusaidiwa na Mungu, mumeamua kuheshimu na kumwabudu yeye peke yake na Kristo wake. Vile vile mnataka kumtumikia Mungu peke yake na Kristo wake. Sasa ni wakati wa kukataa mbele za watu nguvu zozote zinazopingana na Mungu na ibada ambazo si za kumwabudu Mungu. Nauliza wale waambie wasonge songe. Kwenu kumwacha Mungu na Kristo wake na kutumikia nguvu nyinginezo,
Na iwe mwiko kwetu.
iwe mwiko kwenu kumwabudu yeye asiye Mungu.
Na iwe mwiko kwetu.
Watakaji wapenzi, mumehiari kumwabudu Mungu wa kweli aliyewaita na kuwaongoza.
Mpaka hapa na kumtumikia yeye peke yake na mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa, mbele ya jumuiya yote hii, kataeni mambo ya ibada na madhehebu ya dini zisizomwabudu Mungu wa kweli. Basi na iwe mwiko kwenu kumwacha yeye na mwanaye Yesu Kristo na kuwarudia mabwana wengine.
Na iwe mwiko kwetu.
Kristo Yesu Bwana wa wazima na wafu ndiye mwenye uwezo juu ya pepo, majini na mizimu yote. Na iwe mwiko kwenu kuweka tena imani yenu katika pepo, majini na mizimu na vitu vyovyote vile ambavyo haviambatani na mapenzi ya Mungu.
Na iwe mwiko kwetu.
Kristo Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutunza afya ya watu na kuwalinda. Na iwe mwiko kwenu kurudia kuvaa, kutumia vitu vya ushirikina kupiga mbao, kuvaa hirizi, azima, uramli, tarasimu, pigi au kushika miiko ya taabiko.
Na iwe mwiko kwetu.
Kristo Yesu peke yake ndiye ukweli, na iwe mwiko kwenu kuwaendea tena wapiga ramli, wachawi na walaghai.
Na iwe mwiko kwetu.
Ninyi wadhamini mliowaleta sasa watakaji hawa mbele yetu, nanyi ndugu zangu wa Kristo mliohudhuria hapa na kuwasikia, je, mmeshuhudia kwamba watakaji hawa wamemchagua Kristo Bwana wetu na kutaka kumtumikia yeye peke yake?
Tumewashuhudia.
Ha?
Tumeshuhudia.
Ni wasimamizi, sio nyie.
Tumeshuhudia.
Eh?
Tumeshuhudia.
Nyinyi mmeshuhudia kina nani? Je, mko tayari kuwasaidia kumjua Kristo na kumfuasa? Tunakushukuru e Bwana, e Baba mwema, kwa ajili ya hawa watumishi wako, kwa kuwa wamekutafuta na kukupata wewe uliowaongoza na kuwahimiza kwa namna nyingi. Leo umewaita nao wameitika. Kwa hiyo sisi zote tunakusifu na kukutukuza e Bwana. Basi sasa, ndugu zangu watakaji, jongeeni pamoja na wadhamini wenu ili mpate alama ya hali yenu mpya ya maisha. Ndugu zangu watakaji, mmekwisha ukataa ushirikina, mmekubali kuyafuata maisha yetu na kumtumikia Kristo kama sisi. Sasa mimi pamoja na katekista, makatekista na wadhamini wenu nitawatia ishara ya msalaba wa Kristo ili mfanywe wakatekumeni, ndipo jumuiya yenu yote itawakaribisha na kuwasaidia kwa mapendo. Pokeeni msalaba katika paji la uso kwa ishara hii ya upendo au ushindi wake Kristo mwenyewe anakuwa ngome yenu. Sasa ujibidiishe kumjua na kumfuata.